Kampuni za serikali ambazo nyingi zimekuwa katika hangaiko la kufungwa kutokana na kudorora kwa operesheni zao kutokana na madeni mengi, sasa zitapata afueni baada ya Rais William Ruto kuweka saini na kufanya sheria mswada wa ubinafsishwaji wa mwaka 2023. Kampuni hizi zikisubiria kulainishwa na kuokolewa kutoka kwa madeni yanayozizunguka na sekta ya kibinafsi. Bunge la kitaifa limeonekana kusazwa nje ya shughuli hii, huku baraza la mawaziri likipewa kipaumbele ya kuweka muhuri wa shughuli hiyo nzima.
Pay for the entire public service.
Aidha, akilainisha tetesi hii akizungumza na vyombo vya habari, mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni Kuria Kimani sasa ametupilia mbali dhana kuwa bunge halitakuwa na nafasi katika shughuli ya ubinafsishwaji.
And maybe to start by correcting some misinformations that we've been seeing going around in the media. And we clearly said that Cabinet has to present a privatization program to the National Assembly for approval.
Na je, ipo mikakati itakayohakikishia kisheria ya kuzirejesha kampuni hizi za serikali kutoka kwa sekta kibinafsi na kuzirejesha kwa serikali?
The challenges we found is that there is not that provision in law of if you decide, if a private institution now government decides that it's now relevant or it needs to be publicly owned, there is not that legal framework. And that's one of the assignments we hope to undertake and make sure there is maybe a nationalization law. Because remember, that could not come in the Privatization Bill Act, because privatization is from public to private. So if you have to the reverse, then you'll have to pass a different legal framework or a different piece of law, which would be now the nationalization law, which now my committee is working on.
Serikali sasa aidha haitabinafsisha kampuni za sukari nchini, badala yake itazikodisha kwa watu binafsi ambao watasaini mkataba wa maelewano na kuendesha kampuni hizo. Zaidi ya hayo, sheria ya ubinafsishwaji pia itaiona kampuni za serikali sasa zikitengezewa mamlaka ya ubinafsishwaji na kuondolewa kwa tume iliyokuwa awali. Milia Kisienya, Runinga ya K24.